Tuko na contractors wale wote kwa miaka miwili walikuwa wametoka kwenye contractors wengi walitoka barabarani 2021, 2022. Hawa contractors wote tumewarudisha barabarani na tuko na awamu ya pili, tumelipa 80%, tunalipa 20% kabla ya Disemba. Tuko na program ingine ambayo itatupatia another 120 billion next year yenye itasukuma ujenzi wa hizo barabara zote mpaka zikamilike by 2027. Hizo barabara zote ambazo kwa sasa zimeanzishwa. Lakini vile vile kupitia kwa program ya National Infrastructure Fund, tayari nimeambia wizara wafanya mapping ya kilomita zingine 28,000 ambazo tutaanza next year wakati tume roll into action National Infrastructure Fund. So from next year utaona Wakenya wataona barabara mpya zikitangazwa kupitia kwa ile program nao tutakuwa nayo na hazina tutakuwa nayo maalum ya National Infrastructure Fund, kwa sababu pale nyuma hatukujipanga vizuri, hatukuwa na innovation ambayo inaweza kutusaidia kutengeneza haya mabarabara. Haiwezekani tutengeneze barabara tukitumia bajeti yetu peke yake. Haiwezekani tutengeneze barabara kwa kukopa pesa. Haiwezekani tujenge barabara kwa kuongeza ushuru. Lazima tuwe na mbinu na fikra mpya ambayo tutatumia pesa zetu na pia tuchanganye hiyo pesa na pesa ya private sector. Watu wa private sector wengi wako tayari kushirikiana na serikali tukiwa na mpango, na ndio sababu tumetengeneza bank ama fund ya National Infrastructure Fund.
Naam, Mheshimiwa Rais.